Kila mmoja amezidi kuendelea kuandika sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata la Tundu Antipas Lissu. Sasa hii leo MDUDE NYAGALI ameweza kuandika pia na yeye akizungumzia kuhusiana kile ambacho kilitokea. Amesema kwa hiyo serikali ya Samia kupitia polisi wamemteka Tundu Lissu na kutokomea naye kusikojulikana. Kwa hiyo mmeamua kujiweka wazi kwamba serikali kupitia polisi ndio wanaohusika na matukio ya utekaji nchini. Hebu fikiria askari polisi hawa zaidi ya 12 wakipambana na mlinzi mmoja wa Lissu ili wamteke Lissu. Mtu yeyote anayekamatwa kwa nguvu bila kufuata sheria, huyo ametekwa. Hao watu wametuteka vya kutosha, wametuua vya kutosha, wametufunga jela na mahabusu vya kutosha. Sasa ni wakati wa kufanya maamuzi magumu. Kwa hicho ndicho ambacho amekizungumza MDUDE NYAGALI. Hebu nikusome comment za wadau mbalimbali. Mtu anasema Watanzania tuamke, serikali inaogopa sana kutoka madarakani, haitaki yoyote yule awe tofauti kimtazamo. Kama wanajiamini wamefanya vitu vizuri sana kuweza kubaki kwenye kiti, kwa nini wahangaike? Mtu mwingine anasema safari ya Yusufu kuwakomboa ndugu zake ilianzia pale alipokataliwa na ndugu zake, kisa kuwa mtumwa, mfungwa hadi kufikia hatima. Tundu Lissu huu ni wakati wake wa kushuhudia kabla ya hatima ya kukomboa taifa. Mwingine anasema dharau tunaletewa sana, natamani rudi kuwa miaka 18 alafu niingie chimbo kujifunza namna kumlinda kiongozi na majambazi yanayotumia nguvu. Rupia, naomba chukue vijana wenu mliowafunza na kuwaandaa 20 wanatosha kwenda nje kwenye mihimili mikubwa na midogo, sio kweli? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekiandika MDUDE NYAGALI kuhusiana na namna ambavyo jeshi la polisi limeweza kumshambulia ama kumkamata Tundu Antipas Lissu.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.